Anayekugeuzia kisogo sio mwenzio. Anayekugeuzia kisogo sio mwenzio. Anayekuonyesha au kukuuzia shingo, kukupuuza si mwenzako. Ni methali inayotusahihi umuhimu wa kuwatambua tunaoweza kuwategemea na tusioweza kuwategemea. Je, Simba na Yanga zilizo jiji moja lililoitwa bahari au bandari ya salama katika nchi iliyojulikana kwa jina la Tanganyika, lakini kwa kutaka umoja wa kiundugu na Zanzibar sasa yaitwa Tanzania, zajua thamani ya undugu? Badala ya kupendana kama ndugu wa nchi moja, zachukiana kama walivyo Waarabu na Waisraeli, ingawa wote ni waja, yaani watu wa Mwenyezi Mungu. Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana hustiri makosa yote. Yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake huifanya akili. Mithali 10 mstari wa 10 au 18 hadi wa 19. Simba na Yanga ndio timu zenye wanachama na mashabiki wengi kuliko timu yoyote ya kandanda nchini Tanzania. Pia zajulikana zaidi katika bara la Afrika, kwani ndizo timu za Tanzania zilizocheza na zinazocheza zaidi na timu za ughaibuni, nchi zilizoko mbali na nchi yetu. Ndio timu zinazosajili wachezaji wengi wa kigeni. Zimekuwa zikisajili wachezaji kutoka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Zambia, Malawi, Zimbabwe, Congo, DRC, Msumbiji, Angola na hata Brazil. Fedha ilivunja nguvu, milima ikalala. Maana yake pesa zina uwezo wa kuivunja milima na vilima. Methali hii hutumiwa kupigia mfano uwezo wa fedha. Mtu akiwa na pesa anaweza kufanikiwa kufanya mambo ambayo asingeweza kufanya wala kudhania kuyafanya. Simba na Yanga ndizo timu zenye wanachama na mashabiki wengi kuliko timu zote za kandanda nchini. Hata zinapokwenda kucheza na timu za mikoa mingine hushangiliwa mno na watu wa mikoa hiyo kuliko timu zao za nyumbani. Chako ni chako, cha mwenzako si chako. Maana yake kitu unachokiita chako ni kizuri na huweza kukifaa na una uhuru nacho kuliko cha mtu mwingine. Ndugu muhifadhiri kuwa naye. Maana yake ni afadhali kuwa na ndugu yako hata kama ni mbaya. Methali hii hutumiwa kutunasihi tuwathamini ndugu zetu hata kama wana sifa mbaya kiasi gani. Ndugu yako aweza kukufanyia hisani ambayo rafiki hawezi kukufanyia. Simba na Yanga ndio timu zinazovuta watazamaji wengi mikoani na kuzifanya timu za mikoa hiyo kupata hela nyingi kuliko zilizopo na timu zingine. Pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa upendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Hili unalipata katika Warumi 12 mstari wa 9. Turudi kwa Simba na Yanga ambao ni michezo ninacherea kuziita watani wa jadi, kwani chuki, hali ya kutowepo upendo, hali ya kuwa na roho mbaya, hali ya kuwa na kinyongo kati yao yanaifanya niziite wapinzani wa jadi, si vinginevyo. Nalazimika kuziita Simba na Yanga wapinzani wa jadi kutokana na vitendo wanavyofanyiana kama Waarabu na Waisraeli, yaani Wayahudi, ingawa zote ni Tanzania na kuwa zamani zilikuwa moja kabla ya kutengana kwa takribani miaka 85 iliyopita. Vitendo wanavyofanyiana ni chuki, yaani hisia za kutopenda kitu au jambo. Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba. Maana yake Waarabu wa Pemba hutambuana kutokana na vilemba wanavyovaa. Methali hii yatukumbusha kuwa watu wanaohusiana na wenye sifa sawa hupatana na kuingiliana vizuri, mtu wa kando hawezi kuwaingilia. Ni kweli, lakini si kwa Simba na Yanga. Kama ndivyo, kwa nini wasiitwe wapinzani wa jadi? Kama ni kuchekana zinaposhindwa na timu za nyumbani Tanzania, hakuna shida, lakini kuchekana wakati mmojawapo imeshindwa na timu za kigeni kutoka nje ya nchi ni kudhihirisha umbumbumbu, ufahamu mdogo wa mambo yao. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, anena Bwana. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Warumi 12 mstari wa 9 hadi wa 20. Wivu ni neno lenye maana mbili kwa mkataba ninaoujadili. Ni hali ya kuwa na kinyongo au kijicho wakati mtu aonapo mali, mafanikio au maendeleo ya mtu mwingine. Kati ya Simba na Yanga ni ipi iliyojiendeleza au inayojiendeleza yenyewe kwa fedha za wanachama wake? Jibu ni hakuna. Zote zategemea mbeleko, ubeleko, ueleko, yaani nguo inayotumika kubebea mtoto mgongoni kwa kupigwa fundo kifuani. Kama zashindwa kupaka rangi nyumba za klabu zao, itakuwa kusajili wachezaji na kuwalipa mishahara yao kila mwezi bila ubabaishaji wa ngoja ngoja. Wahenga walisema ngoja ngoja umiza matumbo. Kuambiwa ngoja ngoja kwa kuwa chakula kinakuja huishia kuumiza matumbo kwa njaa. Methali hii huweza kutumiwa na mtu ambaye anaonyesha kuchelewa chelea katika kufanya jambo, tabia ambayo inaweza kumletea madhara baadaye. Hii ni methali ya kuhimiza au kuumiza mtu alitendeaye jambo fulani. Upendeleo au upendeleaji ni tabia ya kufanya jambo kwa kumili, yaani kitendo cha kitu au mtu kuelemea upande mmoja kina mawazo au kimatendo. Haki ni jambo linalostahiki mtu, kitu au jambo ambalo mtu anastahiki kupata. Utendaji au ufuataji ni utumiaji wa sheria na kanuni katika kutimiza jambo. Kwa nini marefa wamekuwa na tabia ya kuzipa Simba na Yanga penati za upendeleo au KMC yapigwa vita? Kumbuka mechi ya KMC na Yanga kule Mwanza na KMC na Simba jijini Dar es Salaam. Basi naomba utafakari kitu kimoja katika hili, na naomba usubscribe page yetu ili uweze kupata darasa zaidi kila siku tunapokutana katika makala zetu mbalimbali. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kuendelea kupata darasa letu kila siku na kila wakati pale tunapohitaji kufanya hivyo. Asanteni na karibuni.